Habarini za asubuhi ndugu zangu ni wa Tanzania. Nalia na wanawake wa mijini, nalia nao kueleza kwamba matumizi ya vidonge vya P2 vinawaharibu sana, vinaleta shida nyingi sana katika mifumo yao ya uzazi. Wanawake wengi sana sasa hivi hawapate watoto, mizunguko yao ya period imebadilika, wanapata shida za mbalimbali za kutokwa na uchafu ukeni, majimaji ukeni, uke kunuka, kutoa harufu, maumivu ya nyonga, maumivu ya tumbo chini ya kitovu, kupata uvimbe kwenye mayai, uvimbe kwenye kizazi, matatizo ya kiungulia, matatizo ya tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, matatizo ya presha kupanda, matatizo ya moyo kwenda mbio, usingizi kukosa, yani matatizo kibao sana ambayo yanaletwa na matumizi holela ya vidonge vya P2. P2 kama nilivyo elezea katika makala zangu za nyuma ni vidonge vya kuzuia mtu usipate mimba pale unapofanya ngono zembe. Sasa kidonge kimoja tu cha P2 ukikimeza ni sawasawa na mtu ambaye amemeza vidonge 50 vya majira kwa wakati mmoja. Sasa unaweza ukaona ni madhara namna gani mtu unaweza ukayapata. Sasa hivi kina dada mabinti hawa mijini hawa wanameza P2 kama njugu. Wanadhani ni fashion, ni mtindo mzuri, ni ujanja, lakini madhara yake ni makubwa sana. Mtu anatumia P2 mpaka P2 10, P2 30 kwa mwaka mzima, alafu unatarajia upate mtoto kweli? Ni ngumu sana. Yaani kama unatumia P2 mara kwa mara, tarajia utapata matatizo ya kutosha ya uzazi, ya tumbo, ya mifupa, ya moyo, kichwa na kadhalika. Kwa hiyo ndugu yangu unayepata ujumbe huu, mweleweshe, muelimishe ndugu yako wa kike, rafiki yako wa kike ambaye uko karibu naye, aachane kabisa na matumizi ya P2, kwani P2 inaleta matatizo mengi sana sana ambayo sisi watu wa afya kwa kweli tunayaona na yanatusikitisha sana. Na bahati mbaya wanaouza haya madawa hawawaambii watu, yani wanakuwa wanayatoa tu, lakini athari ni kubwa sana kwa kweli, ndugu zanguni. Kwa hiyo ndugu zanguni kina dada mnaotumia P2 mara kwa mara, acheni matumizi ya hayo madawa. Mambo ya kutumia P2 kiholela afu unakuja kutusumbulia mwamposa wetu, hatuyataki kabisa kwa kweli. Epuka sana matumizi ya P2.